Hivi umeshawahi kujiuliza utafanyaje pale ambapo utamkuta baba yako mzazi nyumbani kwa mpenzi wako, alafu utawakuta wako kwenye kitanda kile kile ambacho unalala wewe na mpenzi wako ukifanya mapenzi? Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? He. Well, karibu tena katika kipindi chetu cha PAL Theatre, kipindi ambacho tuna discuss au tunajadili zile movie kali kali kupita kiasi kutokea katika industry ya movie. Sasa leo bila kupoteza muda, taka tu discuss au tujadili hii movie. Bwana, kuna movie moja inaitwa Obsession. Yaani hii movie aisee ni kali mno. Ni movie moja ya mapenzi ambayo maadhi yake yameactiwa jijini London. Hapa kulikuwa na familia moja na mkwe wao. Kwa hiyo hichi ni kisa kati ya familia moja na mkwe wao. Sasa kulikuwa na bibie mmoja anaitwa Anna. Huyu Anna bwana alikuwa kwenye mapenzi na kijana mmoja hivi katika familia fulani hivi ya kitajiri. Na hiyo familia baba mtu ni daktari mmoja mkubwa sana nchini. Alafu mama yupo tu anafanya business na mambo mengine. Kwa hiyo familia ni hatari kiufupi kwenye fedha, yani ni familia ambayo imetulia. Sasa huyu kijana alikuwa kwenye mapenzi na huyu Anna, lakini Anna ana historia ambayo imejificha. Mwanzo wa movie huwezi kuiona, lakini baadaye utaenda kuiona. Sasa nataka nikuvute kidogo kwenye kisa cha msingi wa hii movie ya Obsession. Actually, ni series ambayo ina vipengele vichache sana ambayo unaweza kuimaliza kwa haraka sana. Kwa hiyo unaweza ukaitafuta hii movie ya Obsession. Kwa hiyo humu ndani bwana, kama neno lilivyo obsession, maana yake ni matamanio, desire. Huyu dada Anna alikuwa kwenye mapenzi na huyu mtoto wa tajiri hapo. Sasa huyu Anna ana tabia ya kutongoza. Yaani ni msichana ambaye akimpata mwanaume yoyote ambaye yuko vizuri anamtongoza na anamuingiza kwenye line kwa kutumia mitego. Kwa hiyo huyu Anna bwana anaenda kuwa mapenzini na baba mkwe wake. Anamchanganya baba mkwe kiasi kwamba baba mkwe anashindwa kujizuia mpaka anaanguka kwenye penzi na mkwe wake bila mwanae kujua. Kwa hiyo Anna atakuwa anakutana kisiri na baba mkwe wake nyumbani kwake huyo Anna. Yaani katika nyumba ile ile ambayo huyo Anna na mtoto wa yule mzee wanakutana. Kwa hiyo inakuwa ni siri moja nzito sana. Sasa yule mzee kulingana na uzuri, kulingana na obsession ya ambayo ameipata kwa huyu mdada Anna, anajikuta anasahau hadi majukumu yake ya kuyafanya nyumbani. Kwa utakuta kila wakati, kila muda yeye anamfikiria Anna tu. Yaani Anna anamchanganya kiasi kwamba yani ametoka kabisa kwenye hii dunia. Huyo Anna mwenyewe ndugu yangu ana matego, ana mambo mengi, yani ana mambo kinoma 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 ambayo mwanaume yoyote lijali anaweza akachanganyikiwa. Sasa katika hii movie Obsession, haya mambo yanaendelea kiasi kwamba huyu baba mkwe na huyu mkwewe wanakutana, wanashiriki wote pamoja, wanafanya mambo mengi. Yule baba anaaga kwamba anaenda kwenye trip za kibiashara, kwenye trip za madaktari tofauti tofauti, anamwaga mke wake, kumbe ni muongo bwana, anaenda kukutana na huyu Anna. Sasa sad story ni kwamba huyu mtoto wa kiume atakuja kumfuma baba yake mzazi akiwa anafanya mapenzi na mpenzi wake ambaye alishamtambulisha nyumbani kwamba huyu ni mpenzi wangu. Tena anamfuma katika nyumba na chumba kile kile ambacho yeye na yeye huwa anashiriki naye huyo msichana au bibie Anna. Kwa kweli naomba uende ukaitafute hii series ukaiangalia. Ni series moja ya mapenzi ambayo imetulia, ni series moja ya mapenzi ambayo inafundisha, ni series moja ya mapenzi ambayo ni moto, ni moto kuotea mbali. Ila tu kwa ushauri mdogo, hii movie inabidi iangaliwe na watu ambao wako juu ya umri wa miaka 18, kwa sababu humo ndani unaweza kukuta sini fulani hivi za mapenzi ambazo kwa kweli zinaweza kuwa sio nzuri sana, lakini it's a very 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 good movie for you to watch. Imetoka mwaka 2023 lakini mpaka leo inabamba kwenye Netflix. Please over please go and watch. Nitakuachia ka trailer kadogo sana uweze kuona manjonjo ndani ya hiyo movie. Karibu sana, hii ni PAL Theatre.